Mwenzangu huko nyumbani hakulaliki, hakuliki, hakupikiki. Method mume wangu leo siku ya pili hajaonekana nyumbani.
Nini?
Na kila nikijaribu kumpigia simu hapokei simu. Akipokea na ananijibu ovyo ovyo. Uvushie kujibiwa mpaka ukahisi nyongo imetibuka. Ndio anachonifanyia Method.
Lakini wewe si uliniomba ruksa kuwa unaenda kwa kaka yako kusuluhisha ugomvi. Ilikuwaje hujaenda?
Nilienda.
Imekuwaje?
Lakini huyu na mume wake wana maisha ya drama sana. Hivi unadhani kwamba Method hajalala nyumbani kwa kupenda? Mimi najua kabisa kwamba kuna sababu imemfanya hajalala nyumbani. Haiwezekani tu yani aache kulala nyumbani tena siku mbili.
Hivi hata kama. Anyway, mimi siku alinikuta sebuleni na kunywa na meza dawa zile za uzazi wa mpango. Kaniuliza za nini, nikamwambia ni dawa za uzazi wa mpango. Tokea hiyo siku bwana alivyoondoka nyumbani mpaka leo sijamuona.
Unatumiaje dawa za uzazi wa mpango ikiwa wewe umeolewa na mnatakiwa mpate mtoto? Na ndoa yenu tangu mmeoana hamjawahi kupata mtoto.
Hivyo unajua uchungu? Mimi tu ni mwanamke, nazisikia stori zake huko zinanishinda. Unaujua uchungu wa kuzaa? Siwezi kuzaa sasa hivi, muda wangu haujafika. Ukifika nitazaa, lakini umri huu nikaanze kung'ang'ana huko leba, sijui leba, hata sijui kufika huko. Kisa tu Method anataka mtoto. Siwezi.
Wewe ni mke wake na ni jukumu lako ni kuzaa. Mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atakula kwa jasho.
Ndiyo, lakini muda wangu haujafika.
Kweli familia ina drama. Hebu mpigie simu nizungumze naye.
Na bora hata nyinyi muongee naye kwa kweli. Na ndugu hapa, maana wao wanasikilizana. Maana mimi ashanishinda kwa kweli.
Mimi sio mke wako, mimi Beka. Sasa mzee, mke wako amekuja hapa kuleta malalamiko. Hebu naomba tuonane tuweze kuliweka sawa hili jambo, kwa sababu mimi na wewe ni familia. Hakuna shida, utanielekeza ulipo, mimi nitakufuata. Sawa, nakuja sasa hivi. Poa.
Haya.
Ngoja niende basi.
Sawa.
Mwanangu, nikwambie kitu. Yule mpangaji mpaka leo hajaja.
Sasa bi mkubwa, mbona hapo ndo fresh yani? Mbona kama utelezi tu yani hapo? Yaani hapo bi mkubwa, hapo shamba la Bwana Heli na mbuzi wa Bwana Heli, basi tunatafuta mpangaji mwingine, sisi tunasikia la. Kuna nini? Tunaendelea kuchukua maokoto.
Na mimi ndo nilichokitaka hicho. Kutokana na nini? Kama unavyonijua mama yako, madhila hayaniishi. Maana nina madeni ya watu yako hapa. Mimi nilichokuwa nataka wewe utafute mpangaji mwingine umlete hapa.
Nitafute mimi tena mpangaji mwingine bi mkubwa? Hapo tukisema tunaingia kichwa kichwa bi mkubwa, tunakuja kupigwa ngumi za roho. Hapa tugawane majukumu. Wewe utafute mpangaji kwa upande wako, mtoto wa kike mmoja boya boya, tumkabidhi chumba. Na mimi nitafute mpangaji wa kiume fulani boya boya, na tunampangisha chumba. Tunaendelea kupata maokoto. Lakini tukisema tutegeane bibi mkubwa, hata tutakuja kutafuta na lawama hapa. Nakwambia ukweli.
Mimi kwa kusema mwanangu kutafuta mtu, ujanja huo mimi sina. Ila mimi ujanja wa kutafuta mganga ninao. Tumpeperushe ule mpangaji kabisa. Yaani hapa akipita yani hapaone kama upepo.
Wakumsaulisha asipite.
Tumpeperushe ule mpangaji kabisa.
Kakaangu ndo wewe. Mama kwanza shikamoo.
Mara.
Shika hii mama. Kakaangu kwanza shika hii. Ah, kakaangu umependeza bwana. Hebu kwanza mpishani kwanza Queen wa mzee moto kwanza kakaangu, hey, ndio umekuwa kibonge namna hii kakaangu.
Umenenepa. Sema nini Mamoto? Jela imkatai mtu kakaangu.
Ah.
Jela imkatai mtu kakaangu.
Wewe nisikilize nikwambie mdogo wangu, nikwambie kitu katika maisha yako yote duniani hapo ulimwenguni ushike. Ogopa sana mtu akikutafutia matatizo, mtu akupeleke jela, akupeleke polisi au mahakamani. Bora hospitali ile daktari atakupa vidonge, atakubadilishia dawa. Ukishafika mahakamani shughuli yake sio ndogo. Mimi nimenyooka.
Ila sema kakaangu umependeza Mamoto. Hivi unaona hata kupiga tukio lingine nini huyu arudi kule?
We mtoto, hivi una akili kweli wewe? Jela kama nzuri, kwa nini usimchukue mwanao na umpeleke?
Ah.
Asana tena aende jela akafanye nini jamani?
Kwa hiyo wewe unataka mimi tena nikae jela? Uongo mdogo wangu, acha mambo hayo ya dharau wewe.
Amna kabwana bro, mimi sikia bogobogo kangu. Mimi nakuzingua tu hapa.
Ah.
Sema sikia nini bogobogo? Kangu mimi nataka unipe maua yangu mengi mengi kweli. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kakaangu unajua mundani vichwa wa familia wewe mwenyewe unajua. Maji mtuko hao watatu.
Watatu.
Kimtoa Dadija na majanga yake. Huyo Kashabani, baba Shabani ndo usimhesabie yule. Yule usimhesabie, yuko bize na wake zake huko. Wewe tena naye kakaangu ndo hivyo tena wakakudaka. Unajua kakaangu nimepambana na hii familia kakaangu.
Acha bwana.
Aya.
Mimi ndo maana nasemaje? Ah, mimi najivunia wewe sister yangu. Wewe jembe, yani chukua maua yako.
Jembe. Ah, mimi Aziza Moto bwana achukua kakayo.
Beba maua yako.
Hayo nayabeba Aziza Moto nayabeba.
Sasa je? Au bi mkubwa unasemaje?
Hatari dunia hii, wenzetu wanazaa watoto, sisi tunazaa mauzauza. Ndio mnasapotiana jela tena, ndio utafutaji.
Yaani mimi nilitaka nishangae kaka. Yaani huyu anayemkubaligi yeye ni wewe peke yako. Lakini sio mimi Aziza Moto hapa. Mimi hajawahi kunisupport hata siku moja. Kipenzi chake humu ndani wewe, wa pili Dadija. Lakini sio mimi Aziza Moto mimi. Yaani mimi kwake nina bahati mbaya sana mimi.
Sasa sikiliza mdogo wangu nikwambie, nikikusapoti mimi inatosha, bi mkubwa achana naye. Wewe cha kufanya hapa, mimi nilikuwa na mbugi na bi mkubwa wako. Katuchukulie vitu kama hivi, tuchukulie hata nne nne mimi na bi mkubwa wako tusikila tuweke bongo sawa.
Hiyo haina shida kwangu hiyo haina shida.
Au unasemaje mdogo wangu? Hebu onyesha kwanza mashauzi yako Aziza Moto.
Pochi limejaa hilo kaka.
Asante mdogo wangu. Ah, mwache bi mkubwa yule aende na tumpe maua yake. Unajua sisi tuna mambo yetu kibao hapa. Unasemaje? Kuna nini?
Yaani hakuna kitu mnachojuta kama watoto wote kuzaa baba mmoja.
Ndio faida tu maneno.
Najuta labda ningebadilisha damu kidogo, ningempata mwingine mstaarabu.
Sasa unafikiri unajuta nini wewe? Mama ungeingia mlima huo Kilimanjaro mdogo. Hapo la asiye.
Mwenzangu, naona mabusu moto moto na baba Shabani.
Hivi wewe Suzi, una akili kweli wewe? Ha? Nimekustai kwa sababu tu mume wangu alikuwa hapa na muheshimu. Na ndiyo maana sijazungumza, yani nataka kuzungumza na wewe. Yaani kabisa unazungumza eti mimi sijui nimekunywa dawa. Unajua ni wanawake wangapi wanatafuta ujauzito? Mimi tu hapa wifi yako ninatafuta ujauzito siku zote na sijaupata. Wewe unaenda kukimbilia dawa sio za uzazi wa mpango kweli? Suzi, wewe na mume wako mmeoana kwa sababu gani? Mbona mahusiano yenu ni ya drama sana? Mnaishije hivyo? Haya, leo hayupo, sijui kalala sijui wapi, siku mbili. Kama amelala kwa mwanamke huko.
Wifi taratibu. Tena taratibu. Kwa hiyo ngoja kwanza nikuulize swali. Wewe unaujua uchungu? Unaujua uchungu wa kuzaa wewe? Unapajua kule leba hali iliyoko huko. Huko nasikia mama ukiingia kuna kufa, kuna kupona. Haya, nyinyi kutwa nikienda kwa Method mtoto, nikirudi kwa wifi mtoto. Nikaenda huko leba mama, nikafa, nikawazalieni huyo mtoto. Mnapata faida gani? Kwa mimi kwetu wakae wanalia mwanetu kafa kwa sababu ya kuwaleteni tu nyinyi mtoto.
Kwa hiyo wewe ulivyozaliwa mama yako amefariki. Mimi nilivyozaliwa mama yangu amefariki. Na wamama wote ambao wamezaa watoto wamefariki.
Tafadhali nitazaa muda ambao mimi mwenyewe najisikia kuzaa, lakini sio kwa sababu yako au kwa sababu ya Method. Yaani mimi nimetoka huko nyumbani, nimekuja hapa, najua labda utanipa neno la faraja, kwa nini Method kalala nje au kuna nini. Kumbe na wewe unamtetea ndugu yako. Undugu wenyewe ni wa kutoka tu kijiji kimoja. And what if ungekuwa ni undugu wa damu?
Wewe unanitukana mimi? Ha? Yaani kuna muda mwingine natamani hata nikupige kibao.
Jamani za saizi. Dada mambo.
Mbona kama hamko sawa? Samahani kwa kuingilia maongezi yenu.
Hata usijali, mimi ndo nilikuwa naondoka.
Shoga yangu. Huyu dada ni nani? Maana ni mrembo hatari.
Ni wifi yangu yule.
We, usitake kuniambia huyu ni mdogo wake Baba Shabani?
Hapana. Ila mume wake na mimi tunatoka kijiji kimoja.
Basi huko kijijini kwenu mnajua kuchagua. Ila kwanza hata hilo swali lilonileta hapa. Maana sijui nikushukuru vipi shoga yangu. Yaani kile kitu ulichonipa kitu ni kiboko. Yaani nikasema hata nisitie vyote. Niweke tu hichi kimoja. Nikachukua kijiti changu. Hivi ulisema kijiti nini vile?
Kijiti haraka.
We, kijiti fanya kazi kwa haraka upo. Nikakichukua. Sasa nilivyokichukua nikasema ngoja nifanye mambo yangu. Yaani ile hata sijamaliza. Huyu hapa. Yaani ninavyokuambia, mume yule kaondoka kamwacha mke wake nyumbani. Yaani shoga yangu una hatari.
Bora umenipa mrejesho. Maana hiyo sasa hivi nitakayokupa ni ya kwenye chakula. Tunakuwa tumemaliza hiyo.
Kwa hiyo rafiki yangu, harusi tunayo hatuna?
Ndoa tunayo. Labda ushinde wewe tu.
Kama ulivyoona mazingira, chumba ndio hiki hapa. Umeelewa bwana? Kwa hapa nadhani vitu vimebaki vya huyu bwana huyu, nadhani vitu vichache hivi hapa tu. Anahamisha vitu vyake tu na mwenye mjengo bi mkubwa huyu hapa. Huyu bi mkubwa bwana ana shida huyu. Huyu bi mkubwa mjane wa watu. Yeye anachotaka tu ni kwamba kupata riziki yake, mambo ya usafi nini kule nje nini chooni anazingatia mwenyewe huyu bi mkubwa. Kwa hapa kazi kwako mdogo wangu ili upate kidogo chochote hapa.
Ndio, ndio.
Usikie raha hapa bwana kwenye nyumba ya bi mkubwa. Bi mkubwa.
Sawa mwanangu, karibu.
Asante mama. Asante sana. Sasa naona chumba kipo safi kabisa, kina longolongo, no problem, no the come off because hamna kitu chochote hapa kinacho kina nani, si ndio kama tulivyokubaliana ile hela.
Ndio. 40 au vipi baba?
40.
Ndugu yangu, saa ngapi bwana tumekubaliana hivyo babu?
Kwa tulisema ngapi kaka?
Tulisema 30 baba.
30. Bi mkubwa, mfanyie 30 kijana, mhangaikaji naye hamna shida. Bi mkubwa wangu hana shida bwana.
Sawa, haina shida mwanangu, 30 miezi mitatu, wala hata usijali.
Sawa basi, sawa, hamna shida. Sasa naona chumba safi kabisa. Kitu kimoja tunachokuomba ndugu yangu. Najua mimi dalali nakuamini sana.
Ndio.
Afu dalali umepoa, una kazi mbaya, yani kwa jinsi ulivyonionyesha tu yani hauna baya. Dalali umepoa. Na vindu vyako na stili waya. Sasa sikiliza, vitu hivi umeona hivi? Changamoto vinakuwaje kuwaje ni mazingira hapa yani.
Yani hapa mdogo wangu nisikilize mimi. Huyu anatoka kama sio leo asubuhi au usiku. Anaondoka anatoa vitu vyake huyu.
Sawa.
Kwa hiyo hapo akitoa vitu vyake wewe mwenyewe unahamia hapa kiulaini tu kaka. Hapa hii nyumba hamna shida, mama hana shida, mama ana shughuli zake tu binafsi.
Sawa. Sasa leo au kesho usiku, si ndio? Naomba vitekelezeke, afu mimi na hela nitatoa leo au kesho usiku kipindi atakuja kutoa.
Bi mkubwa umemsikia lakini. Sasa unasikia blaza, huyu mpangaji anatoka kweli. Na huyu bi mkubwa hapa anataka wewe akusaidie kijana kwa sababu bi mkubwa huyu mchakalikaji, mhangaikaji, sio unajua wajasiriamali. Kwa hiyo bi mkubwa kama vipi wewe, si anatoka uhakika mama?
Huyu usiku au kesho asubuhi akija anavitoa vyombo vyake. Si hiki tuna hilo godoro vilivyobakia basi.
Sawa, hamna shida.
Je, hamna shida.
Na mimi nasema hamna shida. Yaani kama nyinyi mnavyosema hamna shida na mimi hamna shida. Vitu vitoka. Yaani vitu vikitoka mimi lo kwa tu chapu tu yani vitu vinatoka tu pale simu zinaita, oya mdogo wangu, mchakalikaji, tafsiri maisha, sogea eneo la tukio mdogo wangu, mambo ngae ngae, mambo nyama, roho ya Yesu haina madhambi. Tokea hapo eneo la tukio mimi nasema fresh fresh na mia na mimi.
Hebu sikiza nikwambie mwanangu, kama unaona 30 kubwa, acha tu nikupunguzie, lete 25 25 miezi mitatu mwanangu.
Mama umempunguzia tena? Mama ana huruma huyu bwana.
Yaani hilo haina shida. Mimi kwa hilo sikatai, naunga mkono na miguu pamoja na kichwa. Yaani kimsingi naunga kimwili mwili chote.
Sawa.
Si umenielewa? Lakini ninachokiomba kitu kimoja au sharti yangu ni hilo, vitu vitoke.
Yaani hata 25 bi mkubwa kwa kufanya 25 fresh huyu mdogo wangu uje ukae hapa usikie raha. Mpaka itoke vitu.
Yaani lazima vitu vitoke.
Dalali, hebu nisikilize kwanza.
Ndio bi.
Huyu mtu leo umenitolea wapi?
Mama, huyu kabadilikia hapa tu. Sio kwamba yani nimemleta mtu wa namna gani. Alikuwa yuko serious kabisa mpaka nashangaa hapa sijui kabadilikaje. Mimi sijaelewa huyu kanichanganya kweli. Umeelewa? Lakini 25 pia dogo inakushinda kuchukua chumba hiki. Anaweza akaja mtu mwingine mdogo wangu ujue vitu vya riski hivi.
Family life sio riziki yangu hiyo.
Hiyo mimi sio riziki yangu. Chumba kizuri sana lakini ikitokea mtu mwingine family life.
Sikiliza kamkubwa. Wewe hii bwana, hii riziki yako bwana. Kwani sio riziki yako bwana?
Family life sio riziki yangu hiyo. Hiyo mimi sio riziki yangu. Family life.
Mimi bwana usiniletee watu kama hawa bwana. Mtu mweusi ka usiku wa balaa bwana, mi wa nini mpangaji kama huyu? Ah. Tumgumu wa sura na roho yake bwana. Mimi sijapenda bwana.
Mama huyo aliamua kutoa malani yake ya ajabu ajabu, huku maokoto akiwa amekosa, akiwa na dalali wake wa mchongo.
Macho kama mjusi kafiri kabanwa na mlango bwana.